Ambapo wasanii wameshauriwa kuwa na nidhamu na bidii katika kazi zao za uigizaji ili waweze kupata mafanikio katika anga za kitaifa na kimataifa. Mwandishi wetu Harriet Shija anaripoti zaidi.
Ukiona vyaelea ujue vimeundwa, na ndivyo ninavyoweza kusema baada ya kuwakuta vijana wakijifunza uigizaji katika ukumbi wa mazoezi wa kikundi cha Nyota Arts jijini Dar es Salaam. Hata sanaa ya uigizaji yataka mazoezi makali. Mwalimu wa kikundi cha Nyota Arts J Ramsey anazungumzia mazoezi hayo.
Ipo vipaji vya tofauti ambao mtu ana uwezo wa kuigiza, anaweza kuandika script, anaweza kuandika story. So anapokuwa na uwezo wa kuandika story, mimi kama mwalimu ambaye I'm specialized on those areas, huwa na muempower na skills ambazo anahitaji.
Wanafunzi nao wanatamba kwamba wakihitimu mafunzo hayo watakuwa nyota katika sanaa ya uigizaji.
Wategemee mambo mazuri kutoka kwangu kwa sababu naamini mimi ni msanii ninayekuja kwa kasi sana, yani niko vizuri.
Namna gani naweza nikaishi na watu kwa sababu sanaa haimfundishi mtu kuweza tu kuigiza na kuweza kufanya kazi yake tu hivi hivi bila kumfundisha nidhamu na kumfundisha mambo mengi.
Mkurugenzi wa Nyota Arts Group Harith Rashidi amesema wameamua kutoa mafunzo hayo ili kuwapa vijana ujuzi katika kazi ya uigizaji, kwani ni kazi kama zilivyo kazi nyingine.
Kama tunavyojiita Nyota Arts Group, lengo letu kubwa sisi ni kutengeneza nyota wapya ambao wataleta changamoto mpya katika tasnia ya filamu Tanzania.
Kikundi cha Nyota Arts kwa sasa kinajiandaa kutoa tamthilia itakayojulikana kwa jina la Jakamoyo. Harriet Shija, TBC, Dar es Salaam.